Siasa, endeleeni na siasa zenu. Kwenye kuapishana kwenu msikamate mashafu, kwa sababu mnachoapia nyinyi ni kuilinda katiba mpaka kufa kwenu. Acheni kitabu kitukufu cha Qur'ani, kina adabu zake na heshima zake. Sifikirii mtu wewe leo unaitwa ukaapishwe, sijui kama utakenseli mimi na ada yangu, ukaahirisha, wakati ndio Mheshimiwa Rais anakuapisha yuko mbele yako, na fupa hilo lishakuelekea, si rahisi. Kama mlivyosema hamna dini, endeleeni kuwa hamna dini, msikamate maswafu. Na kuapa kwa msahafu ndio wenyewe, ndio tukuamini, ndio wewe mkweli. Wangapi mmeapa na misahafu, mnatekeleza hizo ahadi? Majimbo yenu mnayapitia. Kwa hiyo tusikichezee kitabu, na tuna haki ya kusema hilo, kwa sababu Qur'ani ni kitabu chetu sisi Waislamu. Mtu hana udhu anakamata, hata uwe na udhu, acha kukifanyia kejeli Qur'ani. Apishaneni kwa katiba yenu na hapa kwamba si mashafu.